Panga vita dhidi ya ulimwengu. Kanisa lazima apange vita dhidi ya ulimwengu. Kumbuka ni secret world, ulimwengu wa giza, ulimwengu no, ulimwengu wa siri. Kwa tunapanga vita dhidi ya ulimwengu. Ulimwengu gani huu? Ulimwengu wa siri. Kwa niko duniani, niko hivi, I'm waging wars, na vipanga vita dhidi ya ulimwengu. Sasa kwenye vita kuna kushinda na kuna kushindwa. Hello? Kwenye vita kuna nini? Kuna kushinda na kushindwa. Lakini kwetu sisi ni tofauti. Tuone maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hufanya nini? Huushinda ulimwengu. Yohana, John 5 verse number what? Number 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu kinafanya nini? Panga vita dhidi ya ulimwengu. Sasa ulimwengu wenyewe umeshajiandaa kufanya vita. Ulimwengu wa roho umeshaandaa kufanya vita. Ulimwengu wa siri umeshajiandaa kufanya vita. Kwa hiyo wewe usipofanya vita, ulimwengu wa roho unakuhesabia wewe ni mateka wake. Ni ukweli. Lazo. Bwana, tupigane. Panga vita. Ah, mimi sipigani bwana. Mimi kanuni za huku ni vita kwanza ndio uweze kuonekana huko kwenye kona hii. Mimi sifanye hivyo. Basi kama ufanye vita manake lazima ujisajili kwamba wewe ni mateka wangu, ni mtumwa wangu. Haiwezekani, ambia lazima vita. Vita viamue. Vita inahalalisha. Vita inatoa uhalali ya kwamba wewe ni wako na ipi. Vita inatoa uhalali wa kuwa mtumwa au kuwa bwana, kuwa mtawaliwa au mtawala. Vita inaleta uhalali. Lazima twende kwenye mashindano ili upate ubwana mkubwa kwa halali, au ukiwa mtumwa kwa halali usije ukalalamika kwamba nimeonewa. Hapana, vita inaleta uhalalisho. Kama umeshindwa, umeshindwa kwa halali. Hello? Unaelewa vizuri? Kama umeshindwa, umeshinda kwa vita. Iko wapi? Njoo tupigane, ushinde kwa halali ama ushindwe kwa halali. Kwa vita si kitu ukakifikiria vile unavyokifikiria, haiko hivyo. Vita ina kazi yake nzuri, inakupa uhalali, inakupa cheo. Vita inakupa uhodari, vita inakupa ranks, inakupa viwango. Vita inakuinua au inakushusha, na unakuwa na uhalali kisheria, katika sheria za rohoni, kwamba umeshinda vita. Mbinguni wataingia watu ambao hawajashinda vita. Atakayeshinda mbingu haitajaa watu walio hata siku moja. Ni walioshinda. Kwa hiyo wana uhalali wa kuingia mbinguni kwa sababu wameshinda. Vita ni lazima iwepo.
Hello? Weka tu, mimi sina vita yote, niko tu hivi. Wewe ni mtumwa tayari siku nyingine. Mateka. Yeah. Vita ni lazima. Kanisa anapita kwenye vita. Ametangaziwa vita. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tuangalie baadaye kidogo hapo. Why? Kuna mashindano. Kuna vita. Nuru inang'aa gizani, giza halikuiweza. Vipi? Kuna pulling, kuna misukumano hapo. Vita ikupe daraja. Amen, amen. Vita inatoa medali kwa aliyeshinda. Vita inakupa nafasi. Lazima vita, na vita ipo. Nzuri. So panga vita. Tunapanga vita baina ya this battle now is against between darkness and lightness world. Kati ya ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Iko hivi. Secret world one. Nasema hii ni ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa nuru. Sawa? Then secret world 2, hii ni ulimwengu wa nini? Wa giza. Alafu physical world. Tukisema hii 3, ulimwengu huu wa kawaida. Now tukisema hii ni physical show world like that. Hii ni screen, sawa? Nataka kuambia hii ni screen. Mahali pa kila kitu kinaonekana. So panga vita dhidi ya nini? Hii vita tunalozungumzia hapo, kupanga vita ni dhidi ya 1 and 2. Dhidi ya number 1 na namba, dhidi ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Secret world wa nuru, secret world wa giza. So wage now wars. Panga vita. Plan, make, tengeneza vita. Na lazima utengeneze vita. Unasikia vizuri? Vita haitokezei tu. Vita inatengenezwa. Tunaelewa vizuri tunachozungumza hapa, lakini vita inatengenezwa. Haitokezei, inatengenezwa. Adui upande wa pili anatengeneza vita, anajiandaa. Silaha inaokotwa tu. Yo people. Silaha inaokotwa tu mahali fulani. Inafanya. Yeah? Panga inatengenezwa, mkuki unatengenezwa, jiwe inatengenezwa. Kila kitu kinatengenezwa. Tengeneza silaha. Mungu ana silaha. Au vipi?